Vi hakuvaa vibaya guys. Alafu tunaangalia mavazi na umri. Vi kwa sababu ana mtoto, alivyokuwa amevaa, alikuwa hana mambo mengi sana kwenye nguo yake. Amevaa nguo ya heshima inafika magotini. Yaani alikuwa hana shida. Kuna wasanii ambao walivaa vizuri kwa heshima kabisa. Alafu unaangalia wewe unavaaje na wewe ni mama wa mtoto. Faima anajiona kama yeye bado ni mdogo. Una mtoto wa kiume. Kuna mtu kauliza eti mbona Kifaruka hakwenda? Ndugu yangu, mimi ninachojua sasa hivi Gladness pamoja na Nandy ni marafiki kwa sababu tumewaona kwenye Pajamu walikuwa wana hang out pamoja. Yaani baada ya Pajamu kama zimepita siku mbili tatu ndio ikawa ndo birthday yake naye. Na nani bwana anapenda show. Yaani juzi tu alikuwa tunaona Snapchat anacheza sijui Pajamu kawaita watu na mziki na bendi. Hatujamaliza siku mbili kuna birthday yake Naya. Inaanza sijui pre birthday. Pre birthday ana mambo ya helicopter anazunguka watoto wanaenda, hatujakaa sawa kuna birthday mlimani. Jamani. Ni hatari. Kuna watu wanapenda shughuli kwenye huu mji. Ndio wameachana zile. Ndio wameachana, pole kama unawapenda. Vina KIREDIO wameachana.
Sikiliza kwanza tuna anaingiaje hapo?
Mbezi Magufuli na wenyewe ni 15,000 17. Tulishapeleka mizigo huko kwa wanapajua. Mikoa yote tunatuma. Hii hapa. Hii ni 26,000, kibubu ni 26,000. Mikoa yote tunatuma. Haya, ngoja tuongelee birthday ya Kenaya. Jamani, birthday ya Kenaya nilisema kwamba wasanii wengi walipania kuvaa,
Yaani leo kwenye rangi ndefu ndefu zile wazi wale. Zile zenye hela zile.
lakini nikajibiwa kwamba theme kwenye kadi ilikuwa imeandika wavae kiprincess, sijui kimalikia na kifalme. Mimi naomba nijibu. Angalieni Watanzania wanataka nini. Sometimes unaweza ukafanya kitu kuonyesha kwamba you have money, lakini kumbe ukifanya tu kidogo ukavaa kawaida watu wakapenda zaidi. Hakuna star aliyependwa akapendeza kama Lulu Michael. Amevaa simple. Jamani, watu wasema wao alitakiwa avae sijui kifalme na nini. Jamani, ile nguo amedress nyeupe na ni jamani, kwani kifalme ni nini? Au uliambiwa jinsi haifai kuvaliwa kwenye ufalme? Kigamboni bei gani? Nataka masaji. Kigamboni itakuwa ni shilingi 16,000. Nino 16, 15. Dodoma usafiri ni 7,000. Witness. Sasa jamani, nataka kuongea tena ndo. Haya basi, malizeni kuweka order afu mlipie tuendelee kuongea na story. Hivi nitasahau material.
Mdogo au babu kabisa? Huyo jamaa mdogo.
Au hela za jamani, sasa hivi namuona Teresa na Wahindi, sijui wa Japani, sijui wa China. Jamani, Teresa anajua kuwavuruga. Moshi delivery ni 7,000. Dodoma delivery nimekwambia ni 7,000. Kibubu ni 26,000. Hapi jamani, mbona nakujibu hapi? Au mpaka bando likate? Nimekwambia delivery ni 7,000. Kuna ya usafiri hapo wa boda kupeleka Shekilango jamani. Sisi hapa hatuna ofisi ya kutuma, ina maana lazima iende Shekilango. 5,000 kutuma mzigo, 2,000 nauli. Kimaragogoni. Nyie mnaniuliza tu hata mnunui. Kama mtu yuko serious apige simu nimuelekeze. Kibubu 26,000 hichi. Zuchu anaendelea vizuri. Si dereva mkoani rahisi kuliko da. Nachoka mimi. Ndio. Dereva mkoani ni rahisi, nahitaji kibubu. Unataka kije wapi Chelu? Unajua huku tunatumia pikipiki kupeleka. Kwa hiyo dereva huko wanachukua mizigo mingi, ndio maana mnachangia changia gari.
Bando langu linaisha sasa.
Wanani?
Eh?
Wanani?
Jamani, wifi sijaja nayo.
Watu wapi?
Bando lishakata hapo. Jamani, naongea kidogo niondoke.
Nani ile Kongo ile.
Bando lenyewe lishakata.
Kweli hawajui hiyo. Mzee
Haya, tuongelee birthday ya Kenaya.
Baba yao Kiswahili kenyewe hajui vizuri.
Birthday ilikuwa ni nzuri, watu walifana, watu walipendeza, lakini mimi kinachonisikitisha ni kwamba tunatakiwa tubadilike, tuangalie mfumo unataka nini.
Wapi mazofu wapo? Wako poa hao.
Jamani, mlishawahi kuona birthday ya star wote mkubwa, yani ambayo watu wameenda wamepania vile? Alafu nimeshawahi kusema angalieni msanii wa Marekani ambao tunasema hao ndo wasanii wakubwa duniani wanavyokuja kwetu, the way wanavyo dress.
Tupo.
Kwa hiyo kama Nandy ndo alitaka vile, aangalie tu upepo wa Watanzania wamependa nini. Watu wamependa jinsi Lulu alivyovaa. Ikija next time awaambie watu wavae vipi. Pale litakuwa watoto wanakuja wamevaa kama watoto, yani amevaa kama malkia, mtoto kavaa kama mfalme. Yani watoto ndo walitakiwa kumaliza shughuli yote. Hata wazazi kama nyie hampendezi, basi mwambie bwana, nyie wazazi mkifika tunaomba watoto wenu nyie waacheni, alafu mfanyaje, nyie muondoke, au nyie mtakaa huku mna hang out, mnaongea, mnafanya nini, mtakaa sehemu nyingine, lakini sisi tunataka red carpet, mtoto anapita kweli, mtoto wa star.
Msambaa huyo, huyo Msambaa mjini huyo.
Nilishaona birthday moja ya watoto wa Nigeria, ukafanya birthday watoto wamevaa, utasema princess, yani watoto wamevaa wamependeza, lakini wazazi wao kwa kawaida, wazazi nao wanavopania, kama kuna yule Judith jua kali alivaa nguo kabisa, unaona kabisa yuko uchi.
Anajua anataka kuitika tu eh?
Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nalalamika. Mwangalie Faima amevaa kabisa, unaona mbona kama yeye ziwa linataka kudondoka jamani.
Sasa hapo
Kweli mbele ya watoto wadogo, mbona ungevaa ukajistiri kama Lulu,
Kiswahili huyo.
ukawa unaendelea na shughuli yako. Lulu mara mwenyewe ameona upepo, jamani, unajua nguo iliharibika, na labda tunaweza kusema ni makusudi ya Mungu. Mungu alijua mbele nini kitakuja kutokea, ndio maana nguo yake ikaharibiwa au ikacheleweshwa na fundi, akavaa simple na akavaa on point. Naongea haraka haraka sababu nataka nani jamani, bando langu litakata. Bando litakata jamani, naongea haraka haraka nimalize, mteja wangu kanunua service stick hiyo. Kwa hiyo namalizana na haraka haraka. Kwa hiyo mimi sasa hivi kama issue sio ya mtu mzima, wasanii msivae kupania. Watanzania wameshachoka. Yaani Watanzania sasa hivi wameshachoka kuona, yani nyie sijui wanaona kama ni sijui niweke vipi hapa. Watanzania wanaona kama tumeshachoka nchi, mbona kitu kidogo? Sababu birthday, ukisikia birthday unajijengea kwenye mindset kwamba hichi ni kitu kidogo tu simple, watu wanaenda.